Siku hizi naambiwa kuna mashangazi. Unasoma soma huko kwamba kuna watu mnajiita mashangazi. Kwa hiyo ninyi kazi yenu ni kwenda kulea vijana, na yawezekana kuna vijana huko wamejiandaa, wanajua mashangazi wamekwenda kuzichukua. Ninaomba fedha hii isiende kutumika kwa namna ambayo wewe unafahamu. Fedha hizi mnapokwenda kuzichukua, la kwanza mkahakikishe mikopo hii inatumika kulingana na malengo yaliyokubalika wakati wa maombi husika. Wamezungumza wenzangu walionitangulia na afisa maendeleo amesema kabla ya kukubaliwa kama kikundi kupata mkopo, kuna andiko mliloandika na andiko lile limeonyesha malengo mnakwenda kufanya nini, zikatumike kama mlivyoomba kulingana na lengo la kikundi mlivyolianzisha. Lakini nimeambiwa, nilikuwa nasimuliwa kidogo hapo wakati tumekaa, wenye tatizo la kurejesha mikopo ni vijana zaidi, sio wanawake. Na vijana mnakuwa hamrejeshi mikopo kwa sababu wengine mnapokuja kuchukua mikopo kama mlivyochukua leo, badala ya kwenda kufanya kila ambacho mmekopa mkafanya, mnakwenda kugawana, na matokeo yake kwenda kuongeza wanawake kwenda kuoa. Sasa hii mikopo sio ya kwenda kuoa na wala sio ya kwenda kuonyesha usharobaro mtaani. Ukaitumie vizuri kama kikundi ambayo itakuji waondoe pale mlipo na kuwafikisha sehemu. Kwa hiyo kama mlikuwa mmewapigia simu akina dada kule kwamba leo tunazipata, sasa ukizipata alafu tukakukuta kwa bahati mbaya na sisi tunakujua tumekupa hapa, nadhani na sisi serikali hatutakuwa tunakufumbia macho, tutashughulika na wewe hata kabla haijafikia siku ya kurejesha mkopo.